Wachezaji wawili wa Korea Kaskazini waliohudhuria michezo Olimpiki wanachunguzwa kutokana na kupiga selfie na wachezaji wa Korea Kusini. Wachezaji wa Korea Kaskazini Kim Kun-yong pamoja na Ri Jong-sik wanaripotiwa kuwekwa chini ya uchunguzi wa kiitikadi na wanaweza kukabiliwa na adhabu ikiwa watashindwa kujitetea kutokana na tabia isiyofaa walioionyesha katika michezo ya Olimpiki ya mwaka huu. Mojawapo ya picha ambazo zilisambaa na kusherekewa na watu zaidi katika michezo ya Olimpiki iliyomalizika huko Paris, Ufaransa, ni selfie ambayo ilipigwa na wachezaji wa tenis ya mezani walioshinda medali katika pande zote za peninsula ya Korea iliyogawanyika. Nazungumzia picha ambayo ilionyesha wachezaji wa Korea Kusini, Korea Kaskazini pamoja na China wakiwa pamoja katika pozi la furaha. Sasa picha hiyo inaonekana kuwaingiza matatizoni wachezaji wa Korea Kaskazini ambao baada ya kurejea nyumbani wamewekwa katika uchunguzi maalum. Kwa watazamaji wengi wa Olimpiki, picha hiyo ilikuwa ni uthibitisho wa uwezo wa michezo kuunganisha watu na kuwaleta pamoja licha ya changamoto za kimaisha na mipaka ya kinchi. Lakini kwa Korea Kaskazini wameichukulia picha hiyo kama usaliti ulioonyeshwa na wachezaji hao kukubali kupiga picha na mahasimu wao wa Korea Kusini. Wiki hii ripoti za vyombo vya habari Korea Kusini zimeripoti na kudai ya kwamba Kim pamoja na Ri walikuwa wamewekwa chini ya uchunguzi wa kiitikadi, na imeripotiwa kwamba wanariadha wa nchi hiyo walikuwa wameagizwa kutotangamana au kujihusisha na wachezaji wengine katika michezo ya Olimpiki kutoka nchi nyingine ikiwepo nchi ya Korea Kusini, lakini walikiuka maagizo hayo. Wachezaji wa tenis ya mezani wa Korea Kaskazini wameripotiwa kukosolewa katika ripoti iliyowasilishwa na mahafisa, na hii ni kutokana na kutabasamu walipokuwa wakipiga picha ya pamoja na wanariadha kutoka nchi ambayo utawala wa Korea Kaskazini wameitaja kama adui wake namba moja, ambayo ni Korea Kusini. Selfie hiyo ilinaswa wakati kukiwa na mvutano mkubwa kati ya Korea mbili ambazo ni Korea Kaskazini na Korea Kusini, ambapo mzozo wao ulianzia tangia miaka 1950 hadi mwaka 1953 ulimalizika kwa mapatano, lakini sio makubaliano ya amani. Sasa hivi majuzi Korea Kaskazini iliandamana kupinga mazoezi ya pamoja ya kijeshi yanayohusisha vikosi vya Korea Kusini, Marekani na Japani, huku ushirikiano unaokuwa kati ya kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un na rais wa Urusi Vladimir Putin ukizua hofu kwa majirani wa Korea Kusini. Lakini moja ya tukio ambalo limechukua nafasi kubwa katika vyombo vya habari vya Korea Kusini pamoja na taarifa ambazo ni za chini chini kutokea Korea Kaskazini ni kuhusiana na wanariadha hawa wawili ambao waliporejea nchini kwao inasemekana kwamba wamewekwa chini ya uchunguzi maalum kuchunguzwa kutokana na selfie ambayo waliipiga katika michezo Olimpiki ya mwaka huu 2024 kule Paris, Ufaransa. Maoni yako yanakaribishwa, lakini ndivyo ilivyo hali katika nchi ya Korea Kaskazini. Wanariadha wawili, namzungumzia Ri Jong-sik pamoja na Kim Kum-yok, wapo chini ya uchunguzi maalum kutokana na kupiga selfie na wachezaji wenzao wa Korea Kusini pamoja na China. Hakikisha kwamba una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata ripoti zaidi na zaidi. Hii ni Ayo TV na Millard Ayo, mimi naitwa Eugene TZA.